Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Omar Nyange, natokea afisa ustawi, natokea taasisi ya maafisa ustawi wanafunzi chuo cha Zanzibar University. Mimi kwa upande wangu katika siku hii ya leo adhimu nitazungumzia moja kati ya athari kubwa inayotokana na migogoro ya familia. Kwanza tunajua hii udhalilishaji kwa sasa ni janga ambalo lipo linaisumbua nchi yetu. Hivyo tunafaa kama wanajamii, kama Wazanzibari kufahamishana na kupeana elimu juu ya jambo hili ili kuweza kulitokomeza na lipotee kabisa katika jamii yetu. Cha kwanza tunapaswa kufahamu maana halisi ya udhalilishaji au ukatili wa kijinsia. Ukatili au udhalilishaji wa kijinsia ni kitendo chochote ambacho kitapelekea kumuumiza mtu kimwili, kiakili, kihisia na kiuchumi. Hiyo ndiyo maana ya ukatili au udhalilishaji. Na tafiti zinaonesha waathirika wakubwa wa janga hili kwa sasa wala udhalilishaji ni wanawake na watoto. Hivyo wanaoathirika kwa sana katika janga hili au katika udhalilishaji katika jamii yetu ni wanawake na watoto. Na tafiti zinaonesha pia kwamba wanaowafanyia udhalilishaji hawa wanawake na watoto ni watu wa karibu wao. Na maanisha aidha ni mtu baba yake, aidha ni mjomba wake, ni jamaa yake, ni mwalimu wa chuoni, mwalimu wa skuli, ili mradi ana uhusiano kwa namna moja au nyingine na yule ambaye anamfanyia udhalilishaji. Lakini twende katika aina za udhalilishaji. Ziko aina mbalimbali za udhalilishaji, lakini kwa upande wangu na kwa muda ambao tuko nao nitazungumzia zifuatazo. Ya kwanza, kuna udhalilishaji wa kimwili. Hii ni aina ambayo mara nyingi inakuwa ipo, na aina hii ya udhalilishaji inaleta mkongamano, inaleta sintofahamu kwa sababu mara nyingi inakuwa ni matendo ya kawaida. Aina hii ya udhalilishaji ni pale mtu ambapo anafanyiwa vitendo ambavyo vinapelekea kupata athari kwa mwili wake. Na maanisha kwa mfano, mtoto kafanya jambo, mama ukamchoma moto, si umeiba, basi ukamtia moto wa kiganja. Badala ya kumpiga bakora mbili tatu na ukamwelekeza, ukamtia moto wa kiganja. Kwa mfano, unamnyukua, sio kumnyukua tu hivi, yani unamnyukua, unamvuta masikio, unamkikisa kwamba kafanya kosa. Ile ni aina ya udhalilishaji ya kimwili. Lakini kuna udhalilishaji wa kisaikolojia au wa kiakili. Hii ni aina ya udhalilishaji ambayo mtu anakuwa anafanyiwa, inapelekea kuathirika kiakili au kisaikolojia, na hupelekea yeye mtu kuwa na msongo wa mawazo kutokana na tendo hilo. Mfano, kwa sasa siku hizi kuna watu wana majina wanaitana mitaani kutokana na mambo ambayo yanatokea mtaani mwetu, kuna majina yamevuma. Sasa kuna watu wengine wanatumia yale majina kuwaita wenzi wao. Kitendo kile kinapelekea wao sasa kuwa na mawazo au kuwa na msongo wa mawazo. Mfano, naweza kumuita mtu jina ambalo halipendi na kuwa halipendi, sasa linampelekea kufikiria na kuwa na msongo wa mawazo. Hiyo pia ni aina ya udhalilishaji. Lakini kuna aina ya udhalilishaji nyingine, udhalilishaji au ukatili wa kiuchumi. Ninapozungumzia ukatili wa kiuchumi, aina hii ya udhalilishaji mara nyingi inakuwa inatokezea kwa wamama au mtu ananyimwa fursa ya yeye kujiendeleza au kujipatia kipato. Hii ni aina hiyo ya udhalilishaji wa kiuchumi. Na mara nyingi katika jamii yetu aina hii inatokezea wakina mama. Wakina baba wanakuwa wanawanyima wakina mama au wanawake fursa za wao kujiendeleza au kujipatia kipato. Kwa mfano, baada ya tu mtu akumuoa, kama alikuwa na vikundi mwenyewe anajishughulisha, kwa mfano kupanda mwani, vikundi vingine vya kilimo, basi anamwambia hivyo, kuanzia sasa basi wewe inabidi tu ukae nyumbani usubiri kinacholetwa, upike, maisha yaendelee. Hii ni aina ya udhalilishaji, aina nyingine ya udhalilishaji. Twende katika kipengele chengine muhimu. Kuna athari za udhalilishaji. Athari za udhalilishaji ziko katika uwanda mpana sana. Kuna athari za udhalilishaji kwa mtu anayefanyiwa, kuna athari za udhalilishaji kwa anayefanya, kuna athari pia za udhalilishaji kwa jamii inayomzunguka na kwa taifa kwa ujumla. Kwa namna yote vile, tendo hili la udhalilishaji basi lina athari kubwa sana kwa jamii, na ndio maana serikali Ni taasisi binafsi na hata watu mmoja mmoja wanapigania sana kuliondoa tendo hili. Twende katika athari za udhalilishaji kwa mtu binafsi. Cha kwanza, unapofanya udhalilishaji siku hizi utakamatwa. Kwa hiyo unapokamatwa, kwa mfano kama una majukumu, wewe ni baba, basi yale majukumu yako yote yatakatishwa. Na kitu kinachofuata hapo ni umaskini, kwamba utaiacha familia yako haina mtu wa kumhudumia, utaiacha familia yako haina pa kufanya, na wewe kuozea jela. Vile vile aina nyingine ya udhalilishaji kwa mtu binafsi, hapa nazungumzia yule ambaye anaathirika, yani anayefanyiwa, ni msongo wa mawazo. Kwa sababu tunajua katika jamii yetu ikitokea mtu kafanyiwa udhalilishaji, basi watu wote wanajua, na si kwamba tu wanajua, sasa wanaanza kumpa, yani kumwekea niseme yani utambulisho maalum kwamba akipita tu anaanza kunyoshewa vidole. Hali hile sasa inampelekea yeye kupata msongo wa mawazo au kujitenga. Ataanza kujitenga kidogo kidogo. Kama alikuwa anakwenda sokoni, kwa mfano kwenye sokoni, akitumwa sokoni, dukani kwenda, akianza kwenda watu wanaanza kunyoshea vidole, atasita sasa, atabaki nyumbani tu ndani na kuanza kujifungia. Na mara nyingine akianza kujifungia atapelekea msongo wa mawazo na time nyingine hata kujiua. Twende athari za udhalilishaji kwa jamii mzima ambayo inatuzunguka. Kwanza kuendelea kuwepo kwa umaskini. Kwa nini? Kwa sababu jamii inapoteza nguvu kazi yake au nguvu kazi ya watu wake. Kwa mfano kama kijana au vijana ndio wanaojihusisha sana, kwa mfano au wanaume ndio wanaojihusisha sana na vitendo hivi, wanaume hao watakamatwa na kufungwa. Sasa jamii itakosa watu ambao watakuwa wanajishughulisha na shughuli za kiuchumi ambazo zinapelekea jamii ile kupata maendeleo. Lakini athari nyingine ya udhalilishaji kwa taifa ni kuongeza utegemezi. Kwa namna gani? Kwa sababu cha kwanza, mtu akifungwa anakuwa anategemea serikali huko anakoenda. Kwa hiyo serikali ndio inakuwa inamlisha na kumhudumia huko, kwa mfano akiweko jela. Lakini utegemezi mwingine utakuja kwa familia ambayo ameiacha nyumbani. Kama familia yeye alikuwa ni kiongozi wa familia, kwa sasa hayupo. Kwa hiyo familia itategemea watu wengine au itategemea huduma, misaada na vitu vingine. Lengo la siku ya leo kuja hapa ni kutoa elimu kwa wanajamii juu ya migogoro ya familia pamoja na udhalilishaji. Hii ni katika shamra shamra za kuelekea kilele cha siku ya ustawi wa jamii duniani tarehe 21 mwezi wa 3 2023, ambapo kitaifa tutaadhimisha katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.